Tutaonana baadaye bila shaka, anavyosema Amos na Josh, anamshirikisha King Kaka. Bila shaka msikilizaji, tunavyojua bila shaka wakati kama huu Kenya, dunia bila shaka msikilizaji, ipo katika hali ya majonzi, inataabika, inajiuliza maswali mengi bila shaka msikilizaji, baada ya taarifa zilizotokea hapo jana bila shaka msikilizaji, kuhusiana na kifo cha mwenda zake. Mwite Raila Amolo Odinga, mwite Tinga, mwite Agwambo, mwite Baba, mwite lolote lile jina bila shaka msikilizaji, hayupo nasi tena. Baba Raila Amolo Odinga kaaga dunia hapo jana akiwa katika hospitali ya Kochi kule bila shaka msikilizaji, kule India. Baba akiwa akipokea matibabu. Ilisemekana baba alikuwa katika hali nzuri, alikuwa katika hali ya kupata nafuu. Baba alikuwa amepata nafuu na alikuwa na mipango ya kurudi hapa nchini bila shaka msikilizaji, na kuendelea kuongoza wananchi na wafuasi wake wanaomuenzi, wanaompenda tena zaidi. Lakini safari hiyo haikutimia bila shaka. Safari inakuwa ni tofauti, si safari ya kuja, si safari ya kujileta, ni safari ya kuletwa bila shaka, si safari ya kufurahisha kwa wengi bila shaka, bali ni safari ya kuhuzunisha bila shaka. Tunavyozungumza bila shaka msikilizaji, mwili wake Raila Amolo Odinga upo katika ndege bila shaka, uko hewani kuelekea nchini Kenya. Tunatarajia saa 2:30 bila shaka msikilizaji, mwili wake kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga utawasili katika uwanja wa kimataifa Jomo Kenyatta kwa mara ya mwisho bila shaka msikilizaji. Mwili wake Raila Amolo Odinga utakuwa unafika kwa mara ya mwisho bila shaka msikilizaji katika uwanja wa JKIA. Ukishaondoka katika uwanja wa JKIA, mwili wa Raila Amolo Odinga hutorudi tena, hutoona tena JKIA. Baada ya mwili kufika bila shaka katika uwanja wa JKIA, unatarajiwa kupokelewa bila shaka msikilizaji na Rais wa Jamhuri ya Kenya, namzungumzia Rais William Samoei Ruto bila shaka. Kumbukapo jana Rais katangaza kwamba Raila Amolo Odinga atapewa mazishi ya kitaifa. Tunavyozungumzia kuhusiana na mazishi ya kitaifa, bila shaka tunazungumzia mazishi ya haiba ya kiongozi wa taifa. Jinsi ambavyo tuliona bila shaka mazishi yaliyokuwa rais wa tatu Mwai Kibaki yakifanyika, jinsi tulivyoona mazishi ya rais wa kwanza mzee hayati Jomo Kenyatta akifanyika, jinsi ambapo mazishi ya Moi ama Daniel Toroitich arap Moi ilipofanyika bila shaka, hivyo ndivyo bila shaka mazishi ya kiongozi wa haiba ya juu, namzungumzia kinara wa chama cha ODM Raila Odinga atakapofanyika bila shaka. Tunazungumzia Jumapili wiki hii bila shaka. Nitakufahamisha mengi tena zaidi ikiwemo historia ya kiongozi huyu ambaye, kwa nini kuna watu ambao wanajiuliza mbona kiongozi Raila Odinga anaenziwa? Mbona watu wanazungumza sana? Mbona nchi ipo katika hali ya maombolezi? Hajawahi kuwa rais katika taifa la Kenya, lakini heshima ambayo anayopewa bila shaka, heshima ya hai ya Raila Amolo Odinga ni heshima ya Christ. Pahali popote anapokwenda katika mataifa ya Afrika, katika mataifa nje ya Afrika bila shaka, hapa nchini anapotembea, wengi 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 humwita rais. Kisa na maana wanamtambua katika nyoyo zao kwa kusimama naye katika chaguzi tano bila kupata ile nafasi, lakini wengi bado wanamtambua kama rais wao bila shaka. Ndio maana bila shaka nitakuwa nakupatia historia pana ya Raila Amolo Odinga bila shaka msikilizaji, baadaye baadaye bila shaka. Lakini kwa hivi sasa msikilizaji, tunarudi katika matangazo yetu, lakini nitakuwa nakupatia taarifa kwa uketo kwa kikamilifu zaidi kuhusiana na safari ya mwenda zake Baba Raila Amolo Odinga bila shaka msikilizaji, wakati atakapofika Katika uwanja wa JKIA. Bila shaka msikilizaji, nitakuwa papa hapa na baadaye vile vile nitakujuza ratiba mazishi ilivyopangwa. Bila shaka kuna taarifa ambayo nimeipokea katika chombo changu cha habari kwa sasa muda mfupi uliopita, nitakuwa nakujuza kwa muda usio mrefu. Bila shaka viongozi wanaendelea kuzungumza, wananchi wanaendelea kuzungumza, tutaendelea kuzungumza kwa njia ya sawasawa tena zaidi. Bila shaka msikilizaji, usende usicheze mbali. Kwa sasa nataka nifungue laini yangu mawasiliano ndani ya kipindi kizima cha Sifa Asubuhi. Bila shaka msikilizaji na taifa kwa ujumla, mimi kama Albert Mwanyasi na kipindi cha Sifa Asubuhi natoa rambirambi zangu kwa familia ya mwenda zake Raila Amolo Odinga. Zaidi ya yote natoa rambirambi zangu kwa Wakenya. Zaidi ya yote natoa rambirambi zangu kwa wafuasi wa baba Raila Amolo Odinga. Natoa rambirambi zangu kwa wanachama wa chama cha ODM. Zaidi ya yote bila shaka natoa rambirambi zangu kwa Afrika. Raila Odinga aliwania kiti cha kuwa mwenyekiti wa Afrika AUC. Hivyo si kiongozi wa Kenya peke yake, si kiongozi wa Afrika peke yake, ni kiongozi wa dunia. Bila shaka msikilizaji, nitakuja kukufahamisha mengi kuhusiana na safari hii, lakini in the meantime, bila shaka msikilizaji, nataka nikufungulie line yangu mawasiliano, uje kupitia line ya simu, line ya SMS, bila shaka line ya WhatsApp, kuja watakie wawili watatu siku njema. Ukinieleza katika mstari mmoja pale kitu ambacho unakumbuka Raila Odinga nacho, bila shaka msikilizaji nitafurahi. Bila shaka unapotuma rambirambi zako, bila shaka msikilizaji, ama unapotuma ujumbe wako kutakia siku njema wawili watatu, wacha tufanye wawili leo, right? Wawili, alafu kule chini weka mstari mmoja, unamkumbuka vipi kinara wa chama cha ODM Raila Odinga? Bila shaka msikilizaji, nambari ya SMS ni 01 13 71 94 39. Bila shaka msikilizaji, hiyo ndio nambari ya SMS 01 13 71 94 39. Hiyo ni SMS. Kisha kuna WhatsApp 01 13 77 02 66 ndio nambari ya WhatsApp na simu bila shaka ambayo utakuwa unaitumia 01 13 77 02 66. Bila shaka msikilizaji, ndio nambari za mawasiliano. Kumbuka kunifahamisha iwapo unanipata loud and clear ama namna gani. Iwapo unipate loud and clear, bila shaka kisha kwamba unanifahamisha kupitia hiyo hiyo nambari ya mawasiliano. Niambia Alberto, sikupati kwa njia sawa tena zaidi. Iwapo unanipata loud nijuze, iwapo niko clear nijuze, iwapo vyote viwili kwa mkupuo itapendeza tena zaidi. Nianze kuchukua simu zako kuanzia sasa. Sifa, hello.
Maisha ni Alberto.
Yes, Pastor Meja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeamkaje Voi?
Nimeamka vizuri, nashukuru.
Wacha kwanza niwatakie siku njema wasikilizaji wetu wa kituo chetu na kipindi cha Sifa FM.
Ndio.
Zaidi ya yote pia ni pigo kubwa na ni huzuni kutokana na kiongozi wetu ambaye kusema ule kweli Raila Amolo Odinga hawezi kulinganishwa na kiongozi yoyote yule.
Ndio. Ndio.
Na alitetea mageuzi katika katiba ya nchi yetu ya Kenya, na kuna mambo mengi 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 sana ambayo aliyafanya. It's like vile mnajua kwamba boma bila mzee huwa kuna mambo mengi yanakoseka. So licha ya kwamba tutamkosa, lakini tutaendelea kumkumbuka kwa sababu nchi yetu ya Kenya ilikuwa ni kama boma, ni boma letu. Na alikuwa ni mzee mwenye hekima, mzee mwenye kupenda watu, mzee mwenye ambaye hataki farakano.
Ndio.
So tutakosa mambo mengi sana, lakini kati ya yote tujifunze kutokana na yale ambayo kiongozi wetu ambaye mpendwa, mpenda amani, ambaye alituachia, na hata pia viongozi walioko katika uongozi kwa sasa wafuate moyo ule ule na vile ambavyo alikuwa akionyesha kuleta amani na umoja, si hapa Kenya tu peke yake, lakini ulimwenguni kote.
Ndio.
Tutamkosa, lakini wacha tuige mfano wake ili kwamba tuendelee kuwa na amani, umoja na ushirikiano, na hata pia tuishi kwa amani, kwa sababu unajua kwamba uwepo wake kulikuwa kutokea jambo lote lile, lazima akiongea basi mambo yana cool down.
Ndio.
Kwa hivyo kwanza ningesema kwamba kupitia kwa Sifa FM Fans Club Kilifi County tunatoa rambirambi zetu kwa familia ya mwenda zake, chama cha ODM na wafuasi wote.
Mm. Ndio.
Tufuate yale ambayo Raila alituambia lile last minute ya kwamba tusiweze kutengana, tusiweze kubaguana, bali tuwe na mshikamano wa kitaifa. Japo tutamkosa, lakini acha yale mausia Albert Mwanyisa ambayo alituachia yawe katika mioyo yetu, na after burial tuendelee kuishi na tufuate mfano ule ule, tuishi kwa amani.
Ndio.
Sio kwamba kuondoka kwake basi iwe itaanza kuingia farakano, watu kuchukiana, watu kufanya hivyo. Hapana, isiwe hivyo.
Mm.
Tutaongea tu zaidi. Wala otherwise tunasema kwamba kama taifa letu la Kenya tumepoteza kiongozi mwadilifu, mwenye hekima, mwenye ujasiri, ambaye hawa ambao wako sasa basi wafuate mfano huo, wasianze kuleta mambo mengine ambayo labda yangeweza kuleta taharuki na kuleta mambo ambayo labda si mazuri katika nchi yetu ya Kenya.
Mm. Right.
Mungu atubariki sana maisha.
Asante sana Pastor Beja kutoka kule Kilifi, bila shaka anamkumbuka vile vile kwa njia ya kipekee kiongozi wa ODM Raila Odinga. Sifa, hello. Hello Sifa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeamka mzima?
Nimeamka salama, nazungumza nani?
Wazungumza na Matitama Mari.
Mama Dama. Karibu sana Mama Dama.
Asante.
Ndio.
Mimi nawatakia asubuhi njema wewe hapo na mme wangu, alafu na wanasifa wote.
Asante. Mhm. Mm. Hata.
Alafu Raila tunamkumbuka, alikuwa kiongozi bora, alikuwa mtu mwenye anataka amani, alikuwa hapendi vita na mtu, alikuwa hapendi chuki na mtu.
Ndio. Mm. Ndio.
Na mazetu tulipoteza mtu wa maana sana.
Bila shaka.
Hata mimi ni mmoja wao nimehuzunika sana.
Right.
Lakini tuomba Mungu atupatie faraja wakati huu mgumu, na kwa familia yake hata wasimamishe zaidi.
Mm. Right.
Mchana mwema, acha tuzidi kuwaombea.
Asante tena zaidi. Bila shaka Mama Dama kutoka maeneo ya Marivenyi. Missionary.
Albert Mnasi, mambo vipi?
Mambo shwari kabisa missionary.
Asante sana.
Ndio.
Ya, sasa niseme wacha tu asubuhi njema ni kwako hapo.
Asante.
Niseme na wenzangu wote wale tumepewa siku ya leo.
Mm.
Nikushukuru manake tunasemaga kabisa kulala na kuvuka
Ndio.
ni Mulungu wa rumira.
Kweli kabisa.
Sasa basi, kwa sababu muda unaenda enda vizuri, nirudi kwa upande wa runinga nijiunge na wenzangu hapo JKA, manake inaashiriwa mwili wa Raila uko karibu sana hapo na anga za Kenya eh?
Mm. Mm.
Huyu namkumbuka baba, ni mtu nilikuwa mimi siko ndani na mwanasiasa ninamuunga mkono kama yeye.
Mm.
Hakuna kura yangu niliyopiga ya urais nisipite ndani ya sifa, nilikuwa nampa huyu baba kwa sababu alikuwa ni jasiri, na kitu zaidi alikuwa amezingatia.
Ndio. Mhm.
Cha kwanza, alikuwa anapigania mawasiliano ya wananchi.
Ndio.
Mawasiliano kuhusu runinga ilikuwa ni ya KBC peke yake, radio ilikuwa ni ya KBC peke yake, lakini akaziunga mkono mpaka ikaeleweka kwamba lazima kila pahali watu wanaruhusiwa kuwa na mawasiliano.
Ndio. Mm.
Ndio maana unaona tunaongea hapo ndani ya Magoni Plaza.
Kweli kabisa.
Asante, baadaye baadaye.
Asante sana missionary. Endelea kushikilia tu papo hapo kwa njia ya sawa tena zaidi. Nation Advisor,
Yes, Alberto mwenyewe.
a very good morning to you.
Hi, morning to you.
Umeamkaje bana huko Zogori?
Nimeamka salama bwana, na wewe?
Ndio, nimeamka safi kabisa.
Kukuomboleza tu.
Kuomboleza kweli kabisa.
Mungu atutie nguvu na azidi kutupa ufariji.
Ndio. Mm.
Sasa asubuhi njema nakutakia wewe, watangazaji wote na kikosi chote kinachotegea jamani.
Mm. Ndio. Mm.
Sasa mimi ninasema hivi, kiongozi wetu jamani, ni mengi aliyotenda.
Ndio. Mm.
Tukisema tunayasema ni mengi hayataisha.
Ndio.
Mimi naomba tu faraja, nikitoa rambirambi zangu kwa familia yote yake pamoja na Wakenya wote jameni.
Mhm. Ndio.
Ametenda, na sisi tutafute sisi kesho tutakumbukwa kwa lipi.
Ndio. Mm.
Ninajua watu wengi wanaongea mambo mengi kwa mtandao wapi, hata kama ulikwazika.
Mm.
Hakuna mwanadamu mkamilifu mwenye ambaye anaweza ridhisha kila mtu.
Mm.
Bali mwenda zake, jamani, ni tumsamee bure kwa wale waliokwazika.
Mm.
Ninaomba tu msamaha.
Mm.
Hadi hata ingawaje ulikwazika na lipi, lakini sisi kwetu ni kuomba msamaha, Mungu atusamee.
Mm.
Na kiongozi ya Dance with Angel bwana, hatuna uwezo wa kuhukumu, bali tukamuombee mema.
Mm. Ndio. Mm.
Manake sisi hatujui kesho tutakumbukwa kwa lipi. Manake pia Biblia inatuambia hakuna nafsi yenye haitaonja mauti.
Mm.
Kwa hivyo wewe, je, mwenzako leo anapokumbukwa leo, wewe kesho unakumbukwa kwa lipi?
Mhm.
Tukaweze kutenda mema ili nasi kesho pia tukakumbukwa kwa mazuri, sio mabaya. Na Mungu awabariki wote, ninawapenda na tuwe na ufariji mwema, na Mungu azidi kututia nguvu.
Ndio. Asante sana. Asante sana. Asante tena zaidi. Huyo bila shaka ni Nation Advisor kwa njia ya sawasawa tena zaidi. Mheshimiwa Rais
Mtoto Tarakea,
Papa Fololo
Bwana Yesu Kasu,
Kaso na Ndigi,
kucha kuchere,
kucha kuchere ndio hii siku bwana.
hashtag
Kama kawa kazi asubuhi, hesabu tunapiga jioni.
si ushaongea na ushasema baba.
Kweli kabisa.
So mimi nataka kutoa rambirambi zangu bwana kwa kiongozi wangu,
Mm.
japo hiyo mara tano yote nimempa kura yangu, lakini ikaenda vile ilienda.
Mm.
Lakini yote niseme ya kwamba huyu ni mpenda amani
Ndio.
na ameweka amani kwa marais karibu wote wa taifa hili,
Mhm.
na kama si huyu bwana
Ndio.
hii nchi ingelikuwa imeteketea, lakini kwa sababu yeye ako na roho ya utu akawa anatuletea amani.
Ndio. Mm.
Lakini nitamisi sauti yake sana.
Kabisa.
Vijana ria,
Ria.
vijana timu,
Tibiu.
vijana tialala
Tialala.
bana, imeenda bana. Wacha pumzike kwa amani. Mungu amweke mahali pema alipojichagulia.
Palipo wema. Mm.
Unajua kila mahali unapoenda mtu anajichaguliaga mwenyewe, uchaguliwi na watu. Sisi tutasema tu tumweke mahali pema peponi, lakini kuna mahali pake alijichagulia, iwe ni pema iwe ni wapi, yeye ndo alijichagulia.
Mm. Okay.
Si tuwe na siku njema sote tunaotegea, kwa sababu alikuwa baba wa amani.
Asante.
Kila mmoja aweke amani tafadhali.
Kweli kabisa.
Chekwani.
Chakwanye. Papa Fololo huyo, rais wa Sifa Fans Club katika kaunti ya Taita Taveta. Bila shaka msikilizaji, na tupa macho katika uwanja wa JKIA, naona gari la kipekee, bila shaka gari ambalo hubebewa marais peke yake, bila shaka limewasilishwa kule katika uwanja wa JKIA, gari ambalo litakuwa linatumika bila shaka kusafirisha mwili wa Raila Odinga kutoka eneo moja hadi jingine. Ukiangalia ni heshima ya hali ya juu, manake ile gari linapewa marais peke yake, lakini sasa kiongozi huyu wa ODM anapatiwa heshima kipekee kwa kutumia ile gari. Sifa, hello.
My brother,
Yes my brother.
good morning.
Good morning. Imasa.
Yes, tuko poa, tunashukuru Mungu.
Ndio.
Tatu niwatakie Wakenya wote na Sifa Fan na siku njema, na pia niwapatie pole kwa kifo cha mzee wetu kiongozi tajika Raila Amolo Odinga.
Mhm. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Namwombea tu Mungu amweke mahali alipojichagulia kama vile president amesema.
Mm.
Actually it is a loss.
Mhm.
Tutamkumbuka kwa mambo mengi. Ni mtu alikuwa mcheshi, namkumbuka kwa kitendawili
Ndio. Mm.
wili
Ndio.
na ile kusema kwamba ukitaka kushika kuku unatupia mahindi, unaita kuru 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 kuru.
Mm. Mm.
Vitu hizo tutaimii sana, na Mungu amweke mahali pema.
Bila shaka.
Asante my brother.
Thank you. Emmanuel Masa, bila shaka. Saa 1 dakika 46 tutaka tukimbia madukani, kisha tutakuja kuendelea bila shaka kusikiliza salamu zako za asubuhi na vile vile rambe rambe zako na unamkumbukaje kiongozi huyu wa Azimio, kiongozi huyu wa ODM bila shaka Raila. Of course alikuwa ni kiongozi wa Azimio, Raila Amolo Odinga.